Litasimama neno,
Neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama.
lakini neno, nasema neno,
Neno litasimama, neno litasimama.
nasema neno, haleluya, vya ulimwengu vitapita, lakini neno,
Ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
oh, vitu vyote vitapita, vitu vyote vitakoma, vya ulimwengu vitapita, lakini neno litasimama. Neno.
Neno litasimama, neno litasimama.
Mama kuja, kuja mama, kuja, kuja, piga hapa magoti,
Ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
utapona. Unajua kuja upiga hapa. Nimeona huyu mama akitoka kwa jeneza, nimeona huyu mama akitoka. Piga magoti uangalie madhabahu, piga magoti uangalie madhabahu. Nimeona huyu mama akitoka kwa jeneza, nimeona huyu mama akitoka kwa jeneza, nimeonyeshwa tu, nimemuona tu tangu hapo awali. Ndio Mungu akanionyesha, nikafikiria, nikaanza kujiuliza, mbona naona yule mama akitoka kwa jeneza, yaani amekuwa mgonjwa, yaani ugonjwa umekukaba. Umeenda hospitali gani? Inaitwaje hospitali yenye umekuwekea hii? Gatina. So unadungwa shindano. Yesu akusaidie. Umepitia hali ngumu. Nataka leo upone, amen. Nataka leo upone kwa jina la Yesu. Mwinulie mkono tuombee dada huyu. Moyo wako umemtuma hapa. Moyo wako umemtuma mahali hapa. Zimebaki shindano ngapi? Moja. Max Rays iko wapi?
Ziko kwa nyumba lakini ugonjwa haionekani.
Utaniletea kesho. Kesho Sunday, unasikia? Haya, inua mikono yako. So unaenda kudungwa shindano nyingine leo. Kesho asubuhi ni leo. Saturday. Unataka kuponywa na Yesu. Umekuja mahali hapo kuponywa na Yesu. Baba wa mbingu na nchi, ulinituma kwa kazi hii. Umenionyesha
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Mungu wangu. Haleluya.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba anasema nini? Eh? Oh, unataka kutoa sadaka? Enda pale karani wa kuongoza. Tuma tu kwa till. Tuma tu kwa till. Mimi nataka msupport till. Hata kama mnakosa usupport mimi. Afadhali usupport till. Oh Jehova, inua mkono wako mbele za Yesu. Unaona mama vile ilivyo. Nilivyokuambia watu wanaumia. Anauliza aseme afadhali nitolee Mungu sadaka. Afadhali nitolee Yesu wangu sadaka. Ariko santa. Afadhali nitolee Yesu wangu sadaka. Afadhali. Kuna roho Mungu ananishuhudia mama anaumwa na tumbo, amefura na tumbo na ndani. Yaani tumbo lake ni kama ukiguza ni kama mawe. Baba Yesu ananishuhudia anaitwa Roda Atieno ama Roda Atieno, akapewa dawa ya kutembea nayo kwa ajili ya kuzuia kama irizi ama madawa fulani. Kama ni mama yako ama uko hapa ama kule nyumbani. Yaani kwa Roda Atieno ama Atieno, Roda Atieno. Eh? Ya, Roho Mungu ananishuhudia tumbo. Roda, tumbo ni nini? Kuja. Ni nini?
Tumbo yangu kuna saa inafura tu yenyewe, nikijaribu kwenda kwa choo sioni kitu, inafura tu,
Tumbo inafura ukijaribu kwenda kwa choo.
hata hakuna kitu naenda kwa choo, alafu inani kitu nakuja na nikatia tu hapa chini.
Asema Roho wa Bwana,
Roho wa Bwana,
Mungu akusaidie.
amen.
Na imekusumbua kwa muda upi?
Imenisumbua karibu mwaka na miezi 8.
So ni kwa resanta. Roho Mungu ananishuhudia kwamba nipate kusaidia. Kuna kanisa iko hapa chini ya mama Mkamba, eh? Wewe ni jirani hapo. Roho Mungu ananishuhudia mpaka kwa nyumba yako. Baba ananishuhudia kuna madawa ziko kwa hiyo nyumba, ziko kwa chupa unakunywa. Ni hapa tu, si mbali. Alafu Baba Yesu ananishuhudia pia.
Ni hapa
Yesu Kristo ananishuhudia ni mwaka ama ni miezi ama nini. Umeongea kinyume kwa hii church sana.
sana, ni karibu mwaka na miezi 6 nikiugua.
Nini ulikuwa unaongea kuhusu kanisa?
Siwezi kupuka mambo.
Lakini umeongea kuhusu Asheri. Nasikia Roho Mungu akisema
Nilisema niende kwa Sheri Anaweza niombea hii kitu inanivuruga kwa tumbo yangu, haki ya Mungu iniondokee tu niweze kuona watoto wangu.
Lakini si Mungu akusaidie. Wewe umeingia, mama yako amekuingiza kwa uganga, ndugu yako ameingia kwa uganga, baba yako alitoka kwa familia kwa sababu ya kiuganga.
Mungu nisaidie tu hii haki.
Shetani mbinu zake riswa.
Riswa.
Yesu ainuliwe.
Amen.
Narudia tena, Yesu ainuliwe.
Amen.
Narudia tena, Yesu ainuliwe.
Amen.
Ya baba anasema hivyo. Umeingia kwa uganga sana.
Ni ukweli.
Ambia Philip atusaidie huko tafadhali. Sijui Philip wako wapi. Nini inafanyika? Hebu nieleze habari ya ndoa. Kwa sababu
Ndoa yangu imekuwa ya kusumbukana, hata haina mbele wala nyuma. Bwanangu aliniacha na akapata mke mwingine wamezaa naye.
alikuacha.
Muishi tu peke yangu, watoto wangu wako kivyao, muishi tu peke yangu.
Alafu
Sasa vile nilianza kugonjeka, niko tu peke yangu pastor.
unaishi tu maisha yako.
Naishi tu maisha yangu peke yangu.
Yaani hapa tu sikuja Edeni uokoke. Sikuja Edeni uokoke.
Ndio nimekuja kwa, nishaingia lakini niliingia last week lakini sikujua, nililetwa na rafiki yangu akaniambia twende kanisa ya Eden.
Ushaingia hapa. Uliingia lini?
Huo pastor anaweza kusaidia hizo shida uko nazo juu nakishindanga tu kwa nyumba hata uendangi kanisani.
Endangi kanisa. Yesu akusaidie. Kwa hivyo ungependa Mungu akufanyie nini?
Ningependa tu Mungu anitoe kwa hizo vitu zimenifunga.
Unataka kupona ama unataka kuokoka?
Nataka kupona na nataka kuokoka.
Una imani utaokoka wewe?
Nina imani ndaokoka.
Una imani utaokoka?
Nina imani nitaokoka pastor.
Una imani? Ingekuwa mchana ningeenda kule, ungeenda kunileta hizi vitu. Hizi vitu niletee kesho Sunday, uniletee ya madawa, uniletee hizi dawa zenye unakunywa ili nipate kuombea. Nikikuombea tumbo lako si lizuri. Hata bwana yake akikuacha alisema wewe ni marehemu, yani alikuita marehemu sababu amekuwa akitumia fedha nyingi ili upate kusaidika, lakini haujawahi.
Ni ukweli pastor. Ni ukweli.
Kwa hivyo unaamini Mungu ambaye ameninenea anaweza kuponya?
Ninaamini anaweza niponya.
Unaamini unaweza pona?
Nina imani nitapona.
Unaamini utashiriki Edeni?
Nina imani nitakuwa mshirika wa hapa.
Moyo wako unakubali?
Nimekubali pastor.
Inua mikono yako kwa Yesu. Roho ya giza haitasimama ndani mwako tena. Na madawa ambazo ziko kwa nyumba, kuna mtu alikuchanjia madawa kwa tumbo.
Dawa za kienyeji sasa hata kuna saa nazitumia hata sioni tofauti yoyote. Saa mua tu nimezidampa hapo kwa nyumba. Kuna saa nikilemewa ndio nazitumia. Kuna saa zingine hata nasikia uchungu hata sina kazi yake.
Pepo toka kwa jina la Yesu. Na kataa roho ya shetani ndani mwako. Na kataa roho ya shetani ndani mwako. Na kataa roho ya ukoo ndani mwako. Na kataa roho ya ukoo ndani mwako. Roho yote ya madawa kwa damu ya Yesu. Vitu ambavyo ni vya ukoo vilivyowatesa vitoke ndani mwako kwa damu ya mwanakondoo. Ninaona vikitoka, vinatoka kwa jina la Yesu. Ninaona vikitoka kwa damu ya Yesu. Naona vikitoka kwa jina la Yesu. Nami naamrisha katika jina la Yesu Kristo, Baba Isaka, Ibrahimu na Yakobo, vitoke ndani mwako vyote, vitoke ndani mwako vyote, vitoke ndani mwako vyote vilivyojereza, vitoke ndani mwako vyote, vitoke ndani mwako, mwili wote utakasike. Pepo la tumbo, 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 achilia, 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 achilia. Ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo, ndio hilo. Toka, toka, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka ndani mwake, toka ndani mwake kwa jina la Yesu. Kila roho za shetani, roho za ibilisi, roho za vira, shetani naamrisha toka ndani. Kila magonjwa yaliyojificha ndani mwake naamrisha kwa damu ya mwana kondoo. Kila pepo ambalo ni la mauti, pepo la mauti, pepo la mauti, nikuachilia leo, nikuachilia leo, nikuachilia leo, nikuachilia leo. Naamrisha, naamrisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. 1 2 3 4, shot. Nguvu za giza zinazozingira mwanadamu, Isimamishe kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa, inua mkono wako mbele za Bwana. Yesu akurezanta. Guza tumbo lako. Inama chini. Inama zaidi. Inama zaidi. Sijui kwa nini nimeona vitu vikitoka kama mchwa, kama siafu, kama mchwa, kama mchwa, kama mchwa. Na mchunge visije vikaambatana nanyi. Na mchunge visije vikaambatana nanyi. Pepo linaweza waingia hata hapo nyuma. Kemea your spirit. Haya, inuka juu, inuka juu katika jina la Yesu Kristo. Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Yesu akupe kibali. Zaburi 140, 145 number 10. E Bwana, vyote ulivyofanya vitakusifu, watakatifu wako watakutukuza. Watasimulia utukufu wako na kusema juu ya ukuu wako, ili watu wote wajue matendo yako makuu. Na kuambia umepona, na watu wote watajua matendo ya Bwana yaliyo makuu. Mfalme, hivyo tu, hivyo tu. Nitakaa Sarina. Utaniletea hizo dawa kesho tafadhali, mpaka ulete zote. Kwa hivyo nakwambia, nimekuombea upone, lakini sijakutakasa. Na kama Mungu ataniruhusu niombe na moto, utakapona moto ukimbie kwa madhabahu, alafu moto upite. Hata ndugu yetu, ukiona moto usilale usingizi, kimbia, uchukua. Chukua utembelee Kawangware. Unafikiria, unajua mkianza vita unafikiria watu wanalala. We, watu walali bwana. Watu walali, wengine wanaenda kwa mapepo, wengine wanaenda wapi, wengine hata mtu anaweza kuua. So uwe macho sana, lakini mpaka uchukue. Si mimi ndio nakwambia, si utarudi tu hapo. Yesu ananiambia nikwambie hivyo. Amen. Asante Bwana Yesu, asante. Tutulie kwa viketi vyetu. Tutulie kwa viketi vyetu, tufanye neno moja kwa jina la Yesu. Hey, mpaka nasikia kweli nimehema, nasikia kweli nimefanya huduma ingine. Maria Nariaka. Ni hapa ama nyumbani? Maria Nariaka. Hayuko. Maria. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Maria Naliaka.
Maria.
Yeah.
Ya, nashukuru ulituma hii. Unatuma hii kwa sababu ya shida ambayo iko kwa boma yenu kuhusu upande wa ndugu yako. Ya, ndugu yako Roho Mungu ananishuhudia kwamba umetuma 300, umetuma saa 5, saa ni saa 7.
Ndio Pastor.
Roho Mungu amenishuhudia, unajua nimeiona hapa. Hii ndio simu ya till. Ninaleta majina za watu. Na huwa naitumia. Watu wengi naongeanga nao, lakini wengi wana ushuhuda. Yaani tu ushuhuda. Hata kuna dada ambaye amejifungua tu na walikuwa wanasema hatajifungua. Amejifungua, wamenitumia ujumbe wakasema amejifungua, hujui chenye ni tulio vile tuling'ang'ana naye mpaka akajifungua. Anasema hivi. Anasema ngoja kidogo nikuonyeshe. Hebu soma hiyo usikie. Unajua watu nikisema wanafikirianga nabii anadanganya. Soma hii. Huyu anasema nini hapa? Nisaidie microphone hiyo. Wasomee hiyo. Ukiona inazima unamulika. Hii ni mulika mwizi. Hebu soma hapa inasemaje?
Sifa na utukufu kwa Mungu kwa ajili ya neema na rehema zake. Christabella alifanikiwa kupata mtoto mvulana, wote wako salama.
Soma hapa anasema nini?
Aliambiwa mtoto ni mkubwa sana, kwa hivyo itabidi CS, lakini Mungu ni mwema, alimpitisha.
Mungu ni mwema, alijipitia. Simpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yaani chenye nasema si ati wanabahatisha. That's nakwambia. Alikuwa na shida ya kujifungua, wakasema lazima afanyiwe CS. Nikamwambia kwa imani. Kwa imani.
Ukiamini tu neno la nabii. Nikamwambia mnanipa ushuhuda leo. Si wamenipa leo. Wamenipa ushuhuda na ndio hii. Sema amen. Si ati ni vitu na ni ndio hii ni ushuhuda. Ni ushuhuda ziko hapa nyingi, ni vile sisomi. Kwani nitakuwa nasoma ushuhuda kila wakati? Wacha watuimbie tu, alipanda mashua akavuka akaenda. Sema amen. Haleluya. Shetani ashindwe. Narudia tena. Nguvu za giza riswa. Ndugu yako anawasumbua nyumbani. Ndugu yake alikufia kwa maji. Uongo kweli?
Ukweli pastor.
Ya ndugu yako anawasumbua na anawasumbua mpaka nyumbani, anatembeza mama yako kwa nyumba. Hakuna kulala. Na hili jambo limesababisha watu wamekuja kufanya tabiko. Roho Mungu ananishuhudia kuna watu mpaka watumishi wa Mungu wa Elijah Msambwa wamefanya tabiko, lakini wapi? Haiondolewi hivyo. Huyu alisukumwa kujinyonga, na wakati alijinyonga hawakumzika vile ambavyo ina, sorry, kuanguka kwa maji hawakumzika vile ina. That's why amerudi. Sababu haikuwa wamzike mchana. Mtu akianguka kwa maji, kwa nani walisema tumeokoka, tumeokoka, hakuna kitu kitafanyika. Alafu nyinyi wenyewe ona. Na wewe pia unafaa ujitakaze, kwa sababu Bwana Israeli akupe neema kubwa na kibali chenye kinawatesa ni hicho tu. Je, mnataka mfanyiwe nini kwa familia mpaka nikutane na mama yako? Wewe ni mtoto, huwezi weza. Hata kama utatoa sadaka unajitolea kwako, lakini hutayaweza. Wewe huyawezi. Niulize kwa nini? Uniulize, kwa nini siyawezi? Huyawezi kwa sababu anasumbua mama yako.
Sana.
Anamsumbua. Anafanya nini?
Anazunguka nyumba mzima, mlango inafunguka, dirisha inafunguka.
Mlango inafunguka. Na ukiwa huko unafanya nini? Mnatoroka ama mnajivumilia?
Sasa unajua ni kitu amekuwa akifanya continuously.
Hebu weka hivi mic nisikie, eh?
Ni kitu alikuwa anafanya kila siku.
Alafu
Kila siku anafanya. Tumeogopa, tumeogopa, tumeogopa mpaka hadi tumezoea kuogopa sasa.
mnaogopa nani ndugu yenu?
But ashakufa. Asha dedi. Ashakufa. Hakuna vile tutamkubali tena.
Alice Temuko ukiwa kule Dubai, Mungu akubariki, nimepokea msaada wako. Alice Temuko, Mungu akubariki Alice. Nimepokea msaada wako. Mungu akubariki. Asante kufuatilia ukiwa Dubai. Yesu wa Asheri akubariki. Ulitoka kwa hii madhabahu nikakwambia ubarikiwe na unazidi kusimama nasi. Alice, Mungu akubariki. Unasikia? Ya, kwani ni jambo la siri. Si unaniona mimi nakuzungumzia. Kama kuna watu wamefungua masikio majirani, shauri yao. Lakini mimi naambia we, unajua nilienda kuomba kwa nyumba nyingine wewe. Kumbe majirani wanasikiliza. Nikaambia huyu mwenye nyumba, unajua mwaka huu mtatoka hapa Kawangware kwa mabati mtaenda kuishi Runda. Walicheka. Mpaka imani ikarudi chini. Akasema akacheka mpaka akasema leo hii ni uongo. Po. Nikajua hao ndio walikuwa wamemroga. Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Hata kama hajaenda Runda, alichukuliwa caretaker akaenda Lavington, wakampea pale kanyumba, si anaishi Lavington. Shout amen. Yeah, hata kama ni mfanyakazi shamba boy, anaishi wapi? Anakunywa maji ya wapi? Stima ya wapi? Chakula ya wapi? Wewe endelea kucheka. Kabla Mungu akupee yako, anakuchukuanga na kuweka mahali akikuandalia yako. Jamani, sifurahie. Sema amen. Inua mkono wako sema amen. Ukiwa hapa unafanyia Wahindi kazi. Najua sasa hivi wamelala wasikii. Ukiwa hapo unafanyia Wahindi kazi, ujue ni kwako. Unaomba ukisema Mungu, watakapoenda India, niko hapa kwa muda umenionyesha mahali ambapo vile wanalipa stima, vile wanalipa maji, mahali ambapo vile compound iko, vile security. Sasa nitakapojua sasa, Bwana nakuomba warudishe kule waniachie. Alafu utasikia shout amen. Vitu vipo unaweza chukua Mungu akikupa. Kwani Sauli aliingiaje kwa Daudi aliingiaje kuwa mfalme kwa Sauli? Aliingiaje mpaka akawa mfalme?
Mpaka Sauli akampatia nafasi kwa sababu ya kupigania tu Goliathi na kumshinda. Akawekwa hapo. Wenye waliogopa si walikuwa tu walidharau Daudi. Mwisho wake Daudi walikuwa wanapita mpaka wanamsalutia. Kwa jina la Yesu na wewe utasalutiwa. Sema amen. Na kabla unisalutie mimi, mpaka usalutiwe, mpaka unisalutie. Nisalutie sahi. Isiyesema wewe. Sema amen. Nisalutie sahi uone muujiza. Wapi wanasalutinge kama wanasaluti kama wamekaa. Niliwaambia nyinyi, hata nikiwaambia mnaenda Canaan, mtasema tu yes, lakini dakika moja nikikuuliza unaenda wapi, unaniambia soko mjinga. Yani hata uko hapa lakini uko tu soko mjinga. Uko tu Maumau, uko tu wapi, uko. Lakini nataka leo mawazo yatoke soko mjinga, yatoke Kawangware, mawazo yako nataka yaanze kutembelea kwa anga ya juu. Shout again. Kuna watu walianzia hapa wanaishi Runda. Kuna watu walianzia Kawangware wanaishi Karen. Kwa jina la Yesu Kristo, umekaa Kawangware ndani mwa nyumba ya Kawangware for 10 years. Nataka utoke, kuna mtu ako ushago nataka kuingia. Nataka uende Lavington. Yeye akuje naye ataenda Runda. Kama uko tayari shout amen. Hallelujah. Yeah, kwa hivyo dada, sorry, mtaimba. Kwa hivyo dada, Mungu awasaidie, lakini ni magumu kidogo. Kuna dada ako huko nyuma, yule ako huko nyuma, sijui nala, yule. Inua mkono wako dada. Huyu mwenye ako na scarf kwa shingo. Ona mwanaume anainua mkono. Hiyo ni usingizi mtupu. Sasa mwanaume lini akaitwa dada? Kanisa sema amen. Hapa tuko Eden. Shout amen. Unajua chenye Mungu ananinenea kwa kuja ukalia hapo mbele, nataka kuongea nawe. Si wewe, yule. Alafu huyu dada mwenye nimeita, asante kusupport EGTM TV, lakini ujitume. Nikwambie kwa nini ujitume. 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 Niwache kukoni wanaume. Nakwambia ukweli, wacha kuwakoni. Wacha kukoni wanaume. Na unatumia tu simu yako kuwakoni. Na wanaume mko hapo mnasikia kweli. Sifiwe. Nawaambia na wakoni. Na nakueleza chenye Roho Mungu ananipa. Na hawezi ni ukinichukia ni sawa. Ukinichukia ni sawa. Ukinichukia ni sawa. Wa maziwa asubuhi, wa lunch, wa jioni. Na wote na wakoni. Uongo ama kweli?
Ni ukweli pastor, like kweli.
Hiyo ndio maisha. Kitu gani inakufanya unawaibia? Unawaambiaje? Hebu nieleze. Chukua namba yangu ya simu 0714 27 26 0. Mimi nitakupea unikone. Kwani nachituka? Eh?
Pastor, wewe siwezi kukona.
Una uhakika?
Si, we ngori. Siwezi.
Ngori nini? Hizo ni nini nasikia? Eh? Oh, mimi ni ngori. Ni hivi tu naongeanga. Hivi hivi tu. Na ni hivi hivi tu. Hivi tu. Kuna dada alikuwa hapa, nikamwambia usiku, alikuwa anaitwa Helen. Yako amekuja. Yule wa kina Belinda. Hata najua Belinda ako na watch. Huyo msichana mama alikuwa pale dada. Nikamuita nikamwambia kuja. Ilikuwa usiku eh? Ama ni Sunday. Nikamwambia ende upige simu. Nimeona umevaa nguo nyeupe hapa, lakini nakuona ukiwa wapi? Sio Soi, panaitwaje hapo? Inaitwaje? Hii ni ya Soi ya no, sio Lumakanda inaitwa. Eh?
Likuyani. Nimeona baba Likuyani mzee, lakini ameaga. Akatoka akaenda akapiga simu, na kweli kwao ni kumbe ni Likuyani, huko sehemu ya Likuyani. Akapiga simu akamwambia, si tuko tu sawa, hatujaona ubaya. Ilikuwa lini? Juzi. Ilikuwa Friday. Mbona Mungu hakunionyesha kwa watu wote, akanionyesha yeye? Lakini yeye mwenyewe hajui. Anapiga nyumbani hajui. Ye? Mwanaume wenye waliachana ndio Mungu alinishuhudia sasa. Kutoka Imosi amekufa Monday. Ananiambia prophet, kwa nini Mungu alikupeleka mbali badala ya kusema ni huyu? Nikamwambia kwa sababu wakati mwingine Roho Mungu anafanya kitu. Unajua sio vitu vyote. Ukisikia nikikuongelesha, narudia, ukisikia nikikuongelesha kitu, kama utachukua hatua, mimi naongea hivi kwa sababu hata nikikuongelesha, nikose kuongelesha, nikuongeleshe, udharau, ukubali, utanipata tu hapa Eden. Mimi Eden nimekuwa Eden na niko Eden na tunaenda na Eden, haturudi nyuma. Shout amen. Unajua hata hao wachungaji wana ushuhuda ni vile hawaambii. Hata Sini ana ushuhuda na sijui ni vile asemangi mambo mengi. Siku yenye utasikia Sini anaimba wimbo wa kiroho kwisha. Dunia itakuwa imepasuka. Sema amen. Yeye ndiye ametupea nyumba Chango na ametupea nafasi ya kujenga nyumba yake. Ndio ofisi yangu. Nyumba yenye nilienda kuombea kama senior ako na kasweta hivi, hatukumbuki. Alikuwa mkonde tu kama wewe. Ona saa hii amekuwa mkubwa kama mimi. Kwa sababu nilikuja nikamwambia nisipoenda kwa boma lako senior hutaipata kazi. Ulikuwa nini? Ilikuwa kanisa gani? Friends. Friends, alikuwa Friends. Je, alikuwa karani? Karani. Nikaenda kwake, nikaingia kwa nyumba. Nikamwambia mama, mama, si ndio vitu ambavyo nakwambia iboma vile iko. Nikamwambia sasa mzee wake atafunguliwa kazi. Ai, Mungu ni nani? Hajawahi toka Edeni, hajawahi asi Edeni. Ni nini inakusumbua wewe? Ndio huyo Mungu akamuinua, akaenda akapata shamba kubwa, akanunua, akajenga mpaka ako na ng'ombe sijui ni 112. So msimuone, nawaambia ukweli. Huyu ni tajiri huyu. Na akaruhusu shamba lake, akasema yale nimeona, Asheri, jengeni vile mnataka. Na tumejenga venye tunataka. Hapo ndio Pastor Eunice yuko. Ni nani atachukua nyumba yake aseme aiachilie kwa kanisa, watu wakajaa? Hiyo nyumba ilijaa. Uliza Pastor Gade tukiwa naye, walituletea mtu mzima, kijana mwanarika mwenye alikuwa tu mzuri lakini hatembei. Pastor si walibeba, hatembei. Mkimuona akiendea kwa ukuta hivi, huyo ndio anasema. Nikauliza Mungu, huyu atapona gai hapa? Nikamwambia Shaddai tenda. Haleluya. Mungu akamponya. Wakaleta mtoto mwingine mwenye naambia mama nipane, niambie hasimami, hawezi, na kweli ni mifupa. Hii mifupa, mwili si kitu watoto. Mifupa sasa hivi tu ni kubwa tu, huku hakuna. Hizi kubwa, huku kubwa, miguu, mdomo hivyo, mtoto hawezi simama. Nikauliza mama, mimi nataka kuhakikishia hata huyo mama alinipona tu kidogo. Nilikuwa nataka kumfanyia kitu. Ananiambia, namwambia nipe mtoto, ananiambia hawezi simama. Nilimuuliza uliniletea kwa nini? Yaani unaletea alafu unasema hawezi simama. Nilimnyang'anya kwa nguvu. Na nikamwambia utatoka nje. Mtoto ndio huyu. Moto, moshi, hapana. Nikaweka mafuta, moto. Nikamwambia huyu wenye moto imesimama. Moto imewaka. Huyu anatembea. Ona vile anatembea nyumbani. Na ikaponea tu hapo. Ay, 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 haleluya. Then kanisa tumejenga hivyo. Nyumba haikutosha. Pastor alitupea sitting room. Hey, oh. Haikutosha. Imekuwa store. Imekuwa store. Watu wa Chango wamenibariki, wananiambia wana mavuno, wana maharagwe, wana mahindi yenye niliwaombea wakabarikiwa. Wameniambia Chango wana gunia 6 za mahindi.
Ya maharagwe. Wananiambia hakuna mtu mwingine atachukua, hata senior mwenyewe akienda hawezi. Ni mimi. So nimewaambia naendea next week. Nani anataka nikikuja tukule naye? Wewe ni pastor. Unataka kukula vitu vya wachungaji? Amen. Wewe unataka kula vitu vya wachungaji? Mlilaaniwa. Nitakusomea maandiko ndio unitoke leo. Unajua ndio hii nitakusomea leo kutoka. Kwa hivyo dada, nakufundisha hivi. Wanapata hasira. Mmoja anapata hasira. Kati ya mmoja tu anapata hasira. Itakuletea balaa. Unanipata?
Kupata.
Ukiwa msichana unajiletea shida mwenyewe. Kwa sababu ukiwa msichana na uwe unapambana na watu wawili watatu, inakuletea balaa. Wawili inakuletea balaa. Na sijui vile unaweza danganya watu wawili ama watatu. Hiyo courage mnatoa. Lakini sasa hivyo ndivyo inasababisha. Wakati huyu anagundua atakasirika, huyu agundua akasirike, wakuachilie. Hiyo spirit inakuanga imeingia ndani mwako hivyo hivyo hivyo, then mbele kuna haribika, then unaishi maisha magumu. Kati ya wenye uko nao 11, sichague kamoja. Wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke? Najua chenye nasema, unajua chenye namwambia, imagine kiko hivyo. Hiyo ni spirit mbaya. Hebu inua hivi mikono yako. Alafu funga macho yako, then angalia juu. Na kama zinajificha ndani mwako, spirit uliyotumiwa ya kuhangaisha na kuipotesha, nami nakemea katika jina la Yesu Kristo, ipate kuondoka ndani mwako, ipate kuondoka ndani mwako, ipate kuondoka ndani mwako, ipate kuondoka ndani mwako. Shetani na mamlaka yake, toka, toka, toka katika jina la Yesu Kristo. Ikuachilie nguvu hizo, zikuachilie nguvu hizo, zikutoke nguvu hizo, zikutoke nguvu hizo, zikutoke nguvu hizo, zikutoke, zikuachilie, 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 zikuachilie. Kama ukemei zitaingia ndani mwako, zikuachilie, zikuachilie. Nakataa hizo nguvu za shetani, roho ya ibilisi, roho mbaya, damu ya shetani, damu ya ukoo mbaya. Leta hapa haraka. Wachungaji nao mnaogopa kumbe. Niletea hapa haraka. Kwa hiyo tena mnatoroka. Mimi nafikiria nyinyi maana prayer warrior. Kemea hiyo spirit, kemea haraka. Sijui mulu wako hapa. Kemea haraka, kemea haraka. Kemea hiyo spirit, mwachilie. Kama uko hapo unasumbuliwa hivyo na kuteka nyara. Spirit mbaya, spirit pepo, spirit ya umalaya, karikosaya. Na ikemea kwa anga kubwa ya roho. Na indori santaya, msumbuke, toka ndani. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani, songeni, songa huko. Songa huko, toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa damu ya Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Toka ndani kwa damu ya Yesu. Toka ndani kwa jina la Yesu. Tuna mtu anaipokea hapa. Hii ni spirit mbaya. Kuna mtu anaipokea. Hii ni spirit mbaya. Kuna mtoto anapokea. Hii spirit ni mbaya. Tunaribosa torida katika jina. Baba, ninamuinua na akapone, hatakuwa na tamaa na hatateswa katika jina la Yesu Kristo. Unajua imekutoka, isimamishe kwa riba. Asante. Ndivyo ndivyo ina sorry santa. Njoo hapa, songea hapa. Yesu Kristo mwana wa Adamu, ninamweka huru siku ya leo na ninaombea mama yake nyumbani. Pepo la mtu aliyejinyonga na akaanguka kwa maji, Yesu Kristo limesimama kati yao, inawatawala kuhangaisha, alitawatesa na anaweka dada huyo huru.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikisema, uniletee picha ya mama yako kesho Sunday, alafu nitaomba utaiweka hapa, then yule aliyekufa atakujia ndani mwako. Nataka kumtoa kutoka kwa mama na tumrudishe kaburini. Yaani atakujia ndani mwako na utaona na macho, na mama ataponywa na hawatasumbuliwa. Kwa hiyo tupe wimbo moja. Nilikuwa nasema tunapo support tu EGTM TV ndio nipate njia ya kusaidiana nawe. Chukua simu yako. Chukua simu yako utume msaada wako kwa 253951. Kwanza tu sahi, hata wanakwaya chukua kwanza simu. Hata ukiwa pale nyumbani, hiyo ni ibada bado. Watu waliniambia sheri ibada yako haielewekangi. Mara kwaya wasimame, mara wakae. Mara wakae. Mimi sinanga program, Roho ananga program sababu Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu. Wa maombi na uwe. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu siku zote. Ninapoomba na uwe. Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu siku zote. Tenda kwa sababu yeye ni Mungu. Mwana wa Adamu, tenda kwa sababu unastahili. Jehova, tenda kwa sababu yeye ni Mungu. Katika jina la Yesu, shout amen. Hallelujah. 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 Bruce, Mungu akubariki, asante kwa support yako. Simama. Lakini omba ni kwa sababu ya nyumbani kwenu. Roho Mungu ananishuhudia nyumbani upande wa kuka aliyezaa baba yako. Kuna vitu ambavyo aliingia ndani vikatesa familia yenu. Alafu ni kama kuelekea sehemu ya na nakupeleka kwa haki. Ukitoka Kenya vuka, ingia border, ingia ndani ya Uganda. Then ukiingia unaenda mkono huu. Unaacha njia barabara yenye inaenda tu Kampala, unaenda mkono huu, kuna barabara nyingine. Enda nao kwa milima. Roho Mungu ananishuhudia huko ndiko kuka maisha ya kuka aliyezaa baba yako yalianzia, na Roho Mungu anasema hizo ndizo vitu ambavyo zilitesa makuka na akawakoncheka kifo ambacho si kizuri. Roho Mungu amesema imetokana kwa sababu ya hii msaada umetuma mama. Yeah, Roho Mungu amenishuhudia, eh? Umenipata? Yeah. So Baba Yesu anasema nyinyi ni vijana mnanenepa, lakini zitakuja wadhuru. Zitakuja wadhuru wakati ambapo mtakuwa sasa. Ninajua kwa leza taranas. Ninajua chenye nasema. Ninajua, wacha nikufungulie Biblia. Ninajua chenye nasema. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Adamu, nimesimama na Bruce aliyesimama na kwa ajili ya Tili. Baba, ninamwombea rehema katika jina la Yesu Kristo. Mambo ya nyakati, mambo ya nyakati ni mambo yaliyopita. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Na ni ukweli tu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati mlango wa 2 mstari wa 3. So msikie vile ukoo ulivyo. Yuda alikuwa muovu machoni pa Bwana, kwa hivyo Bwana alimuua. Mambo ya Nyakati wa kwanza 2 kusoma kuanzia 3. Inasema wana wa Yuda walikuwa Eri, Onani na Shela. Hawa watatu walizaliwa kwake mkewe Mkanaani, binti wa Shua Eri, mzaliwa wa kwanza wa Yuda. Alikuwa mwovu machoni pa Bwana, kwa kuwa Bwana alimuua. Tamari mkewe Yuda alimzalia wana wawili, Peresi na Zera. Yuda alikuwa na jumla ya watoto watano. Mko wangapi?
5.
Kwisha. Si ndio Biblia inasema, sio mimi. Neno nikikufungulia Biblia inaongeanga. Bible inaongea. Biblia inaongea. Sema amen. Inasema hata wewe unatoka wapi? Nilienda India kuombea Wahindi ubichwa nguvu. Unajua kwa nini nilienda Burundi? Unajua kwa nini na wale wa Sweden walitaka niende Sweden? Na unajua ni kwa nini mchungaji mwingine Mombasa akaniita niende kuwa pastor huko?
Nikasema wache unajua napenda vitina. Kanisa vitina ni nzuri, inakutianga moyo. Kanisa ya kukua tu mbali unatoroka huwezi endelea. Kanisa ya kuwa karibu pab matope unaenda unaoga. Unajua unaenda sawa sawa. Na ndio sababu sitaki kwenda mbali na Edeni. Sisemi mna vitina. Nyinyi hamunanga. Sema amen. Nasema kweli hamuna. So unasikia Biblia ndio imesema watoto wasichana, na ndio hivyo iko. Sasa hivyo ndivyo baba anasema, hizo maovu za baba zenu zimekuja. Mambo ya Nyakati wa kwanza 2:3, soma kuendelea. Sasa ndio unafaa uingilie hapo toba. Katika jina la Yesu Kristo, damu niliyozaliwa ndani ya mababu walio Bwana haribika ukawaua na upanga. Mwana wa Adamu nikazaliwa katika hiyo damu Yesu Kristo mwana wa Daudi kanifuata. Mwana wa Adamu Jehova Rafa, sikujua nitazaliwa katika damu iliyo asi Masia. Yesu nisamehe unitakase mwana wa Adamu. Yesu nisamehe unitakase mwana wa Daudi. Yesu nisamehe unitakase mwana wa Adamu. Tazama Jehova, majina yangu yametajwa mbele za wafalme wabaya. Roho Mtakatifu nije nikaingia katika dhambi zao na njia zao mwana wa Adamu. Baba, nilizaliwa katika tumbo nisilolijua. Yesu nisamehe unitakase unioshe. Baba yangu yasinifuate aliyokuwa ya baba zetu mwana wa Adamu. Yesu nisamehe unisamehe unisamehe. Yesu nisamehe unisamehe unisamehe. Baba, toa majina yangu katika watu wa kale Jehova Redeemer. Watu waliokufa wakakula mchanga Masia. Na uende tu hivyo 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 hivyo. Lisali moja masaa mawili. Unajitakasa, unatoka ndani. Unatubu kwa Mungu yako, unasema Masia, nakataa damu niliyozaliwa ndani, damu ya ukoo, damu iliyochafuka Masia. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Riswa damu mbaya mwana wa damu. Riswa majina niliyoitwa Jehova. Riswa majina ya laana mwana wa damu. Riswa, maana hiyo damu inakujangi nafuu. Hallelujah. Hey, sorry. Ndio sababu napendanga usikujange na original. Anasema amepotelea kwa pool. Anahitaji. Nani ako na hii? Nani ako na huyu amepotelea kwa pool? Kuja. Amepotelea kwa pool. Kila mtu ana shida yake. Hili ni jambo linaumiza moyo wake. Hili ni neno linalosumbua moyo wake. Yesu ainuliwe. Na huyu mwingine, unaona, sijui kwa nini nimevuta hii kararuka. Sijui kwa nini nimetoa tu yenyewe imeraruka. Nimetoa tu huyu vizuri tu, halafu imemkata mara mbili. Si TB na huwa. Huyo ako na TB. Nani ako na hii? Wewe ndio uko na hii. Ako na TB. Ako na TB.
Ako nayo.
Ni mgonjwa.
Ni mgonjwa lakini hata dawa sana.
Anakoa. Huyu anakoa. Sasa mbona nakata imekatika mara mbili?
Nisaidie baba.
Ni picha imeraruka. Ni picha ni sijaiona. Nimeshika tu hivi yenyewe. Mu mikono cha Yesu mubude ndiwiwe yanyanzanga nanginga moyo kusosanga. Nisaidie hiyo ngoma ndogo. Mu mikono cha Yesu mubude ndiwiwe yanyanzanga nanginga moyo kusosanga. Moyo kusosanga, haleluya. Moyo kusosanga, moyo kusosanga, moyo kusosanga, mubiri kusosanga, haleluya. Mubiri kusosanga, Mungu, sunitumia malaika washuke kutoka juu. Haleluya, mubiri kusosanga. Haleluya, mubiri kusosanga. Mama, mubiri kusosanga. Oh, mubiri kusosanga. Ah. Magonjwa yameshindwa. Haleluya, magonjwa yameshindwa. Haleluya, magonjwa yameshindwa. Baba, magonjwa yameshindwa. Magonjwa yameshindwa. Haleluya, magonjwa yameshindwa. Haleluya, magonjwa yameshindwa. Baba, magonjwa yameshindwa. Ah! Yesu wa Nazareti, magonjwa yameshindwa. Kwa msalaba, magonjwa yameshindwa. Haleluya, magonjwa yameshindwa. Eleza ke magonjwa yameshindwa. Ah, kama unaweza wa makofi. Yeah. Oh, anatawala. Haleluya, oh, anatawala. Haleluya, oh, anatawala. Haleluya, oh, anatawala. Oh, anatawala. Haleluya, oh, anatawala. Imba! Imba, imba, imba. Oh, anatawala. Jehova nisaidie. Lakini nisaidie Masia. Sitaweza kama rikosa tiaya. Jehova ni Mungu. Magonjwa yameshindwa. Haleluya, magonjwa yameshindwa. Haleluya, magonjwa yameshindwa. Haleluya, magonjwa yameshindwa. Magonjwa yameshindwa. Kwa msalaba, magonjwa yameshindwa. Mwana wa Mungu, kwa msalaba, magonjwa yameshindwa. Shangwe. Jehova mwaminifu, tenda Rabi, njia ya msalaba. Haleluya, njia ya msalaba. Haleluya, njia ya msalaba. Iendayo, iendayo mbinguni. Njia ya msalaba. Haleluya, njia ya msalaba. Haleluya, njia ya msalaba. Baba iendayo, iendayo mbinguni. Yesu ukae mwenyewe. Shangwe, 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 shangwe. Sema chi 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 Jesus. Mama kuja upiga hapo magoti. Dada kuja upiga hapo magoti kwa jina la Yesu. Piga hapo nishike hii picha. Ulikuwa na picha ngapi? Na hii. This one.
Amini. Amini. Nishike, mwambie mwenyewe ashike picha hii. Mungu akampe kibali na neema ya Bwana ikamsaidia katika Yesu Kristo. Mambo ya Nyakati naongea tofauti kwa huyo ndugu dada. Simuombe, sijui kwa nini kweli hiyo picha iliraruliwa na alafu Biblia inasema hivyo Mambo ya Nyakati 9. Oh. Mimi sioni ikiwa nzuri. Aha. Mambo ya Nyakati 9. Sikwambii mstari. Tamuombea. Mwinulie huyu mkono jameni. Vayalanga vechive yavazimbavasi kuruliza bulwale na matimoni kosi sangara kalikali suviranga muonyi wayano. Katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Adamu, ninasimama na vyombo vya picha Masia, nikidai baba dada analia machozi, ni kwa sababu ya baba na mtoto. Mwana wa Adamu, tazama, kuanzia leo tenda kulingana na haja ya moyo wake, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikisema amen. Enda njoo upiga hapo magoti, hiyo sio yake, nisaidie naye. Mungu amsudie, lakini na matinyu njelize kusara kuzimba basikuye, lakini kidogo. Isaya pia, Isaya 62 mstari wa kwanza. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itakapotangaza kama mapambazuko, wokovu wake kama mwanga wa moto. Mataifa wataona haki yako na ufalme. Unajua Mungu naye mkimwacha naye anakasirika. Sasa anamletea mapigo mazito kulingana na kitabu. Subiri, subiri, asimukuha. Subiri, subiri, asimukuha. Yesu ave woko chenya mwami we milembe. Nobucheri bwa Nyasaye nisinguru syose. Angonanga yanindanga sinda khoroboni. Sisominya Yesu muonyi. Oh, yabambwa, yabambwa kumusalaba. Yabambwa, yabambwa kumusalaba. Yesu ave woko